Deus Nyabiri, ni makamu wa rais wa Tanganyika Law Society. Kwa ujumla, uhuru wa kujieleza. Uhuru wa kujieleza unaanza ndani mwako mwenyewe, ni haki yako. Pamoja na kuwa katiba ipo inatoa uhuru wa kujieleza, lakini pia inaweka mipaka ya namna ya kujieleza. Kwa mfano, umekuta ajali, watu wameumia. Badala hata kwenda kuangalia namna ya kusaidia, unapiga picha za watu waliokufa, unarusha mtandaoni. Sasa hapo unajieleza nini? Kwa sababu unakera watu wengine. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri tukafikia mahali tukawa labda na sheria isiumize watu, lakini itoe maelekezo kwamba katika mazingira yetu ya sayansi na teknolojia, uhuru wa kujieleza uwe na mipaka ya aina fulani. Usitoe tu mradi kitu ambacho kinaweza kuwa ni tusi kwa mtu mwingine, kikawa kero kwa mtu mwingine. Na ndio maana katiba inasema usitumie uhuru wako katika hali ambayo itakwaza uhuru wa mtu mwingine. Uhusiano ni mkubwa kwa sababu katiba ndio msingi wa maisha ya taifa lolote. Uhuru wa kujieleza lazima utaingia kwenye katiba. Kwa sasa hivi kuna hiyo kifungu ibara ya 18 ya katiba inazungumzia uhuru wa kujieleza. Ibara hiyo inaweza ikaboreshwa kwenye katiba mpya, ikaweka mazingira mazuri zaidi kulingana na hali halisi ya sasa.
Leo tuko hapa Dodoma kwenye hoteli ya Rafiki Hotel tukiwa kama chama cha mawakili Tanganyika, na tuko hapa mahususi zaidi kujifunza na kupata uzoefu zaidi kuhusu uhuru wa kujieleza, yani freedom of expression pamoja na access to information. Semina hii ni muhimu sana kwa watu wote, lakini muhimu zaidi kwa wanasheria kwa sababu sisi ndio tunakwenda kuwatetea wananchi na kuelimisha pia wananchi na jamii kwa ujumla ama serikali katika masuala mazima ya uhuru wa kujieleza. Kimsingi ukisoma katiba ya kwetu ya Tanzania, yani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 ibara ya 18 imeeleza vizuri kwamba kila mtu atakuwa na uhuru wa kujieleza, wa kutoa maoni yake na kutoa mawazo yake katika masuala muhimu yanayomhusu yeye mwenyewe ama jamii ama nchi kwa ujumla. Lakini uhuru huo pia umeelezwa pia na sheria mbalimbali ikiwemo the Media Service Act, sheria ya huduma za habari, lakini pia na sheria ya Access to Information Act, yani sheria ya kufikia, sheria ambayo inakuruhusu kufikia taarifa. Sasa bahati nzuri katiba yetu pia ina ibara muhimu sana, ibara ya 30, ambayo ibara hii sasa kifungu cha pili cha ibara ile ya 30 kimsingi kimejaribu kuweka mipaka kadhaa kwenye haki mbalimbali za watu, kwa sababu haki za watu zinatajwa na ibara ya 12 mpaka ibara ya 29. 29. Sasa 30 imekuja kupunguza mipaka ya hizo haki, ikiwemo sasa haki ya uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia mafunzo haya sasa washirika wote wa mafunzo haya watajifunza mipaka ya huo uhuru, watajifunza pia sheria zetu kama kweli zinatekelezeka. Kwa mfano the Media Service Act, mwandishi wa habari aandike nini kwenye jamii, nini haruhusiwi kuandika, na kama amekanyaga katiba au amekanyaga uhuru wa habari, ni hatua zipi ambazo anapaswa kuchukuliwa. Ama ile sheria ya access to information, ni kweli kwamba kila taarifa mtu anaweza akai access kila taarifa, sababu kuna confidential information za serikali, kuna top secret information, kuna public disposal information. Sasa ni taarifa zipi ambazo mtu ana haki ya kuzi access? Mambo yote haya nafikiri tutayapata kwenye semina hii, lakini nafikiri baada ya kujifunza haya itakuwa ni chachu sasa kwa wanasheria ambao wamepata bahati ya kujifunza leo kwenda kushiriki moja kwa moja kwa kutetea watu ambao wana uhuru wa kujieleza lakini wamekandamizwa kwa namna moja ama nyingine. Mwanzo ilivyoletwa sheria hii ya the Media Service Act ya mwaka 2016, Kwanza kulikuwa na mashauri ambayo yalifunguliwa kupinga baadhi ya vifungu vya ile sheria, kwa sababu ile sheria ilikuja kukandamiza baadhi ya haki za raia na wananchi. Kwa hiyo mahakama katika hatua mbalimbali, Mahakama Kuu zimekuwa zikitoa maamuzi dhidi ya hivyo vifungu vya sheria ya Media Service Act na Access to Information Act. Lakini pia kumekuwa sasa na mashauri ambayo wananchi wameshtakiwa na jamhuri wakati mwingine kwa makosa maarufu kama yale ya uchochezi, kwamba taarifa zako ulizozishare kwenye mitandao ya kijamii, maybe Twitter au Instagram, zimezua utata na za uchochezi. Lakini changamoto kubwa ni kwamba hata hivyo ni vigumu sana kwa jamhuri kuthibitisha kwamba mambo haya yaliyoletwa yanasababisha uchochezi kwenye jamii. Na kimsingi sasa utabaini kwamba sheria ile imeeleza pia kwamba watu wanaweza kutoa maoni yao. Yaani sasa kwa hiyo ukitoa taarifa fulani ambazo zina amount to criminal case, bado tumekuwa tukitetea kwamba hizo taarifa zilikuwa ni maoni binafsi ya huyo mtoa hizo taarifa. Kwa hiyo kuna kagap kati ya kesi za jinai dhidi ya uchochezi na utetezi wanaojitetea kwamba taarifa hizo zilihusu maoni binafsi ya kwake binafsi alivyotoa post. Kwa kimsingi hizo ndio changamoto ambazo tunakutana nazo.
Kwa majina naitwa Esther Safari, ni wakili natokea Mwanza. Nimefurahi kupata nafasi ambayo leo tunapata mafunzo yanayohusiana na uhuru wa kujieleza. Uhuru wa kujieleza ni kitu kikubwa na kipana ambacho sio rahisi mtu akakielewa bila kueleweshwa. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona sisi ni mawakili lakini bado tunapewa semina juu ya uhuru wa kujieleza. Huko mitaani kuna dhana nyingi sana ambazo zina watu wanaamini kwamba ni haki yake mtu kujieleza kama ambavyo katiba yetu imesema. Ni kweli imetamka kwamba kila mtu anao uhuru wa kujieleza. Kuna international institution nyingi pia zinaelezea jambo hilo. Lakini uhuru huu una mipaka. Hapo ndio shida inapoanzia. Kwa hiyo unaweza ukaona watu wengi wanajieleza wakijua kwamba hakuna mipaka. Lakini sheria hizi pamoja na kwamba zimetamka waziwazi kila mtu ana haki ya kujieleza bila kuingiliwa, lakini kwa kuzingatia mipaka. Hasa kwa watu, kwa serikali, naomba niongelee specifically serikali kwa sababu hizi sekta binafsi hazina shida sana. Watu wengi wamekuwa wakichallenge serikali. Ndio maana unaweza ukaona kwamba watu wanadai katiba mpya kwa case study ndogo. Kwa mfano Kenya, unaona watu wanavyojieleza na rais anawapongeza kwamba watu wameandamana, wamesema maneno, wametukana, rais amepongeza. Sisi hatuna katiba ya namna hiyo. Kwa katiba yetu kidogo bado ina, naweza nikasema inalegalega, ila haijalitoa kwa uhuru sana jambo hilo kwamba wewe ongea chochote unachojisikia. Ni matamanio yetu watu waseme kile ambacho wanacho ndani ya mioyo yao. Hii inasaidia hata serikali yenyewe kujua ni eneo gani la kulifanyia kazi. Kuna unapowabana watu wasiongee, hauwezi ukajua shida iko wapi, kwa sababu watu wataendelea kukusifu bila kujua changamoto kubwa iko sehemu gani. Lakini ukiachia watu wakiongea, hakuna tatizo. Sidhani kama inaweza ikaleta shida sana. Kwa hiyo ni vizuri tukakumbushana kwamba ongea ila sio tujieleze ila sio kwa matusi. Naweza nikasema mimi hiyo ndio inaweza ikawa kitu kikubwa ambacho ninaweza nikakielezea kwa watu ambao wanapenda kujieleza. Na uhuru wa kujieleza unaendana pia na taarifa, kupokea na kutoa taarifa. Kwa unavyojieleza bila kutukana mtu, lakini pia unatoa taarifa ambayo ni ya ukweli kutoka kwenye chanzo sahihi. Sidhani kama kuna shida. Kwa shida inaanzia pale ambapo unaokota habari haina uhakika, alafu na wewe unaisambaza kwa watu. Kuna watu wataipokea kwa mitazamo tofauti. Sasa katika mitazamo hiyo reaction zinaweza zikawa pia ni tofauti. Kwa hiyo changamoto inaanzia hapo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.